Je, ni kweli kwamba kutafuta uthibitisho wa nje, kukosa pongezi na shukrani ndani ya ndoa, kukosa kuthaminiwa, yani kupewa ile nafasi yako stahiki kwamba wewe ni baba, unaweza kukasababisha kukakosekana na uaminifu katika ndoa?
Kutoka kwa wataalamu hadi ushuhuda halisi, wanandoa wanaongea hadithi za maisha, mawasiliano mazuri, heshima na uvumilivu, mafundisho ya imani yanatupa nguvu si kutoka kwa wataalamu hadi ushuhuda halisi, wanandoa wanaongea hadithi za maisha, mawasiliano mazuri, heshima na
Mimi ninapenda kusema hivi. Cha msingi ni kuangalia mlitoka wapi, mko wapi na mnaelekea wapi. La kwanza. La pili ni kuangalia kuhusu habari ya misingi mlioanza kuiweka nyewe wenyewe na Mungu mnayemwamini ni Mungu wa namna gani. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe wanandoa mnaonisikiliza, Mungu atuwezeshe tuweze kuzingatia maneno haya, utii na unyenyekevu, kuzalisha upendo, amani na utulivu. Mungu abariki.
Hivi ni kweli kwamba vishawishi vya ulimwengu, mitandao, kazi na marafiki wanaweza wakawa ni sababu ya kukosa uaminifu katika ndoa?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Wakati wanandoa mnapoanza prosesi za kuoana, yanapofika wakati wa kuoana, siku ya ndoa, kuna viapo ambavyo tunaapa wanandoa kwamba kati ya kufa na kuzikana ni mimi na wewe, na kusaidia kwa hali na mali. Kwa hiyo katika hivi vishawishi vilivyoingia kwa sasa, ni kweli vinaweza vikasababisha ndoa ikawa na malumbano na migogoro, lakini niwe na ndoa wenyewe kwamba mnaamua kuingia kwenye hizo tamaa, maana hiyo sasa ni tamaa. Ukiingiza maslahi ya mitandao ya kijamii, kwa sababu hiyo tuseme labda imekuja kwa kipindi hiki, zamani haikuwepo, lakini ndoa zilikuwa zinadumu. Kwa nini uingize tamaa za mitandao na vitu ambavyo havikuwepo? Kwa hiyo ni wanandoa wenyewe kujicontrol, ni kuridhika na kile ulichokuwa nacho alichokubariki Mungu. Naamini kama unasimama kwenye mstari na kusema kwa hiki nilicho nacho Mungu alichonibariki, nitaiamini ndoa yangu, hakitakuwa na migogoro katika hizo tamaa za dunia zilizo.
Nadhani tutakuwa sasa tumeweza kuelewa kwamba mambo haya kwa namna gani yanaweza yakasababisha kuvunjika kwa uaminifu katika ndoa zetu. Lakini kabla hatujaenda upande wa pili, nitarudisha tena swali kwako baba mchungaji. Tumeona tumegusa kukosa uaminifu sana, sababu zake yani zinaweza kapelekea mambo yapi na yapi. Tunaona kabisa madhara yake kwamba mengi tumezungumzia migogoro, migogoro, migogoro. Natamani kufahamu kiroho, kukosa uaminifu kiroho, labda sana sana mpaka mtu akaamua kutoka nje ya ndoa yake kwa kumwacha labda mke wake au mume wake akaenda kutembea na mwanaume mwingine au na mwanamke mwingine. Tukiachana na madhara ya kimwili kwamba labda kuna magonjwa, kuvunjika kwa familia, kupata tu maumivu ya moyo kwa mwenza wako, kukosekana kwa furaha na amani katika ndoa. Je, kiroho kuna madhara yoyote ya kutokuwa mwaminifu katika ndoa?
Niruhusu kwa dakika chache nilete vitu viwili hapa. Cha kwanza, jinsi ya kuboresha ndoa yako, na cha mwisho ni madhara. Sasa kuweza kukuonyesha hapo kwa haraka haraka jinsi ya kuboresha uaminifu kwenye ndoa yako. Kuboresha uaminifu kwenye ndoa yako, kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, na wengi mlikuwa mmejaribu kugusia pale, mimi niende haraka kutokana na muda wetu. Jambo la kwanza utakachofanya uboreshe ndoa yako ni mhofu Mungu na uwe na utii kwa neno lake. Kumhofu Mungu Hizi ni faida za kiroho. Lazima uwe na hofu, kwa sababu msingi ama mwanzilishi wa ndoa zote duniani ni Mungu. Kwa hiyo wanandoa hawa lazima wawe na hofu ya huyo Mungu aliyeanzisha ndoa. Kwa hiyo ndoa yenu ikiwa ina hofu ya Mungu, wanandoa wakiwa na hofu ya Mungu, hiyo ndoa haiwezi ikaweza kuvunjika. Hebu angalia nikuonyeshe kitu kimoja kwenye andiko hili hapa, Mwanzo 39 5 hadi 10. Sitasoma kutokana na muda wangu, lakini tunaona hapa kuna kijana mmoja anaitwa Yusufu na kuna ndoa moja, mtu mmoja anaitwa Potifa na mke wake. Kijana huyu akaingia kwenye hii familia, anafanya kama mtumishi wa ndani. Tunaona yule mwanamke alikuwa na kila kitu mle ndani, lakini anataka kufanya ukosefu wa uaminifu, amtamani huyu kijana alale naye. Lakini nataka nikuonyeshe kitu hapo ambayo kijana huyu anatufundisha. Biblia anasema hivi, huyu kijana akasema hivi, nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Kwa hiyo wanandoa wakiwa na huo mtazamo wa kiroho kwamba kukwenda nje ya ndoa ni kumkosa Mungu, hawezi kufanya, hawezi akaisaliti ndoa yake hata kidogo. Kwa hiyo anasema huyu kijana kwamba huu ni ubaya. Kwa kwenda nje ya ndoa, kumwacha mwenzi wako ni ubaya mkubwa, ni kumkosa Mungu, si kumkosa tu mwanandoa. Kwa madhara yake ni makubwa ya kiroho, kwamba unamkosa Mungu, haumkosi tu huyo mwenzi wako. Lakini pia Biblia inasema kwamba ili uweze kuepukana nayo, Yusufu hakumsikiliza. Kuna wao majambazi ya ndoa, usiwasikilize. Yusufu hakumsikiliza yule mama. Ziba masikio, unaweza ukakimbia kabisa. Biblia mahali pengine inasema ikimbieni zina. Kwa hiyo zina usichekecheke kwamba mimi niko mimi nitaendelea ukimsikiliza atakuchota. Lakini kitu kingine nasema wala hakuwa karibu naye. Usijenge ukaribu sana na watu ambao wa jinsia nyingine ambao sio na ndoa yako, pengine ni rafiki yangu, naona rafiki yangu wa kike, rafiki yangu wa kiume, classmate, tulisoma wote weruweru wapi, ndio.
Anasema ni rafiki yangu. Fanya kazi mwenzangu.
Kwa hiyo rafiki yangu wala sina mashaka. Mimi nakwambia hiyo ni hatari, ni kama kuchukua makaa ya moto kuweka kifuani, iko siku utaungua tu. Hicho hapo. Lakini cha pili, uwe mwombaji. Ndio nilikuwa nimezungumzia hilo swali aliuliza mwongozaji wetu. Kuwa mwombaji, lazima uwe mwombaji mwanandoa. Haya mambo faida za kiroho. Ukiwa mwombaji utailinda ndoa. Mwanamke, mwanamume, ukiwa mwombaji ndoa yako itakuwa salama. Waulize watu walio na waombaji kwenye ndoa, uwalete na mimi nitakuonyesha wale ambao si waombaji vile ambavyo ndoa yao imeharibika. Lakini wale ambao ni waombaji katika ndoa, ndoa zao ziko imara. Hawezi kuwaruhusu majambazi wa ndoa. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume, kanisa la kwanza sura ile ya 12 kuanzia mstari wa 5. Walikuwa hawajaomba pale juu. 1 hadi mstari wa ngapi? Wa 4. Hawakuomba. Yakobo alikamatwa, wakapuuzia. Baadaye akakamatwa Petro. Ndio hiyo migogoro ulikuwa unazungumza. Mgogoro unazidi kukua. Yakobo kauawa, wakanyamaza, wakaona sawa tu, wakaikusanya. Ya pili sasa Petro kakamatwa. Wakaona hapa sasa maombi yanahitajika. Na si maombi ya hivi hivi, ndugu zangu wanandoa. Na mimi nizungumze na wanandoa kokote kule duniani. Maombi wakati tulionao ni mfinyu sana. Hakikisheni mnaziombea ndoa zenu kwa bidii. Jambo la tatu, mwe na nini? Mwe hai kwenye shughuli zote za kanisa. Kuna watu kwenye mambo ya kanisa wako nyuma sana. Wanandoa ni kama familia ile ya nani, ndoa tuilete hapa kwa mfano. Familia ya Anania na Safira. Hiyo ndoa haikuwa na mfano mzuri kwenye mambo ya Mungu, walikuwa nyuma. Hawakuweza kumsikiliza Roho Mtakatifu, hawakuwa na maombi, hawakujitoa kwa chochote kwa nini, kwa mambo ya Mungu. Unaona vile madhara yaliyowapata. Kwa hiyo hayo mambo matatu jinsi ya kuboresha ndoa. Cha kwanza, lazima muwe na hofu, muwe nini, muhofu Mungu, muwe na utii kwenye neno lake. Lakini cha pili, muwe na nini, muwe maombaji. Na jambo la tatu, muwe hai kwenye shughuli za kanisa. Niende haraka haraka nimalizie hii kabisa ya madhara. Madhara. Kuna madhara ya kukosa uaminifu katika ndoa. Kuna madhara gani? Yako madhara makubwa sana. Madhara ni makubwa kabisa kabisa kabisa. Kwenye kitabu hiki cha Mithali, Mithali sitaisoma, nitakuonyesha vipengele vyenyewe tu, lakini ni Mithali 6:23 hadi 29. Mithali 6 23 hadi 29. Kuna mambo kama mangapi pale? Kama matano haraka haraka. Anasema madhara yake pale unapokosa uaminifu kwenye ndoa, madhara yake kwa mujibu wa maandiko pale, utaingia katika hali ya uhitaji. Ukimwendea kule kahaba, wale ni wanyonyaji, utasahau familia, utasahau watoto. Leo tuna mifano mingi kwenye familia za leo. Walisahau watoto, yuko anasomesha familia ya kahaba kule, amesahau mke wake, amesahau kila kitu. Kwa utaingia familia yenu kwenye uhitaji, itakuwa na uhitaji. Lakini jambo lingine ambalo ni madhara, utanaswa nafsi yako iliyo na thamani mbele za Mungu. Kwenda nje ya ndoa utanaswa na lile kahaba, nafsi yako anakuondoa kwenye nini? Kwenye familia, kwenye ndoa yenu, utaunganika na kahaba. Kwa mtakuwa mwili mmoja na kahaba. Utahamisha mapenzi, huwezi kuyagawa mapenzi na kwambia na kahaba na mke wako ama na mume wako. Makahaba wana ujuzi, wamejifunza, wao ni wataalamu kwenye hilo eneo kabisa kabisa, wamebobea. Kwa lazima uweze kuona kwamba madhara yake wao ukiunganika nao wanafanya nini? Wanainasa familia yako na nafsi yako kwenye nini? Kwenye ambayo ni ya thamani. Jambo lingine ni kama kukanyaga makaa ya moto. Unapokosa uaminifu kwenda nje ya ndoa ni kama kukanyaga makaa ya moto, ni kama kuweka makaa ya moto kifuani. Biblia inazungumza. Yaani madhara Biblia tuonyesha katika nini? Katika roho, kibiblia kuna madhara mabaya sana unapokwenda nje. Nisikilize wewe ambaye pengine hata majina tutapongea, una mpango, una message imeingia kwenye simu yako, umefanya maadiano. Na jambo hili jamani la zinaa ni la process. Hivyo tunaona una message hiyo hapo kwenye simu yako, mke wako hajui, mume wako hajui. Mimi nakwambia kuna madhara hayo unakwenda kuyafanya, yana madhara nini? Kwamba ni kama kukanyaga makaa ya moto ama kuyaweka wapi? Kifuani. Kuna madhara makuta. Lakini kitu kingine ni kama nini? Mauti. Ni mauti, madhara yake ni mauti. Kwenda nje ya ndoa, tusome maandiko hapa, yote tayari kuna maandiko, lakini muda wetu ni mfinyu, mambo ni mengi. Ni mauti kwenda nje ya ndoa, madhara ya kibiblia ni mauti, ni kifo kabisa, ni mauti makubwa. Lakini jambo lingine, utakuwa na nini? Utakuwa na nini? Na hatia. Utakuwa na hatia. Daudi alipoacha ndoa yake, kamwendea mke wake na Uria, Nathani nabii akamwambia, umekuwa na hatia, utakuwa na hatia, utahukumiwa kwenye maisha yako, utajisikia madhara ya kuhukumiwa sana. Daudi akasema nifanye upumbavu. Kwa hiyo usipotubu, hiyo ndio inatengeneza migogoro ile, inakuwa ni sumu mbaya ndani. Lakini jambo lingine la mwisho kwamba unawapa adui za Bwana nini? Nafasi ya kukufuru. Unapoacha ndoa yako, unamwacha mume wako kipenzi, unamwacha mke wako, unakwenda nje ya ndoa, unawapa maadui za nini? Maadui za Bwana. Maana ndoa sio yenu, ndoa ni ya Mungu. Kwa hiyo wanaokufuru pale ni wale maadui za Mungu. Shetani jamani hapendi ndoa. Nisikilize mwandoa, hiyo ndoa yenu ni ya thamani. Unapoona migogoro hiyo, tengenezeni mapema haraka sana, maana shetani hapendi ndoa. Kwa hiyo ni madhara nini? Kwamba unawapa adui za Bwana kufanya nini? Nafasi ya kukufuru. Hayo yote na maandiko, wakati mwingine tutaweza kuyatupia, utayaona. Asante sana.
Asante sana. Nadhani amejaribu kusummarize na kwa ukubwa sana, yani kila kitu amekijaza hapo. Bila shaka tukiwa tunaelekea katika kumaliza maliza, jamani, ndio tunahitimisha hitimisha kutokana na muda wetu. Nitoe labda nafasi kwa ndugu zetu kama kuna yeyote mwenye swali kabla hatujaenda kuhitimisha, swali linalohusiana na masuala ya uaminifu katika ndoa. Kama kuna mtu yeyote mwenye swali, karibu.
Ndoa ikikosa uaminifu inakuwa kwenye maumivu makubwa. Lakini pale nikapata neno moja, baba akasema kwamba kuna ndoa ambayo inaweza kapitia kwenye changamoto, aidha ni hanisi. Sasa swali langu nauliza kwamba ikiwa huyo ndugu labda amepata tatizo la uhanisi akiwa bado ndoa yake ni changa, mwanamke yule atakuwa mwaminifu kiasi gani mpaka, maana ile ndoa ni ya umilele. Hebu hapo labda nisaidiwe, yule binti Ataishi kwenye mazingira gani? Kwa yule kijana labda ni hanisi na tayari washafunga ndoa. Swali langu, wataishi kwenye mazingira gani? Maana bado yule ni binti, tunaongelea ndoa changa, yule bado ni binti, ataishi kwenye mazingira gani kwa uvumilivu wa ile ndoa? Baba mchungaji, naomba tusaidie.
Kwamba uhanithi huu amepata shida au kuwepo au ameingia nao kwenye ndoa.
Au kuwepo? Hapana.
Iwe ndo mwanzoni mnaanza, mna mwezi mmoja akapata ajali, mwenzio amevunjika kiuno, hawezi kuperform tena vizuri. Naona mzabibu huu unakuwa hawezi kufanya manini kutoa matunda vizuri. Kwa hiyo huyu ni madhara kwanza unaweza kaona hii ni ajali. Hili ni shambulizi la moja kwa moja kwenye nini? Kwenye ndoa. Je, huyu mwanandoa ndio wakati akasema afadhali. Ama imekuwa ni miaka mingi imepita, si ndio? Na watoto na mmekuwa na migogoro mikubwa, amepata ajali. Mimi kama mchungaji na taarifa nyingi, yaani kuna mtu mahali watu anaomba hivi ninavyozungumza hapa, anaomba mwenzake afe. Je, kusikia hiyo? Anaomba kabisa mwenzake kuwezekana afe ili yeye aoe. Mimi nakwambia hivi, waga hawafi haraka. Hapa cha msingi ni kwamba ndio ule uaminifu. Awe mgonjwa, awe mzima, lazima utadumu naye. Subiri afe. Hiyo ndo si agano jamani, agano hili mmelifanya mbele za Mungu, unless Mungu mwenyewe alivunje. Na kuvunjika kwake labda mwenzako amekufa au wewe umekufa. Hivyo kama utakuwa unaomba kama unavyoomba mwingine, baba unaomba kwa sasa tumsitishe maisha yake. Maana naona kwa upande wangu naona kama ameshakufa. Manake sasa kwa kweli msumari wake umekuwa ni kama si msumari tena, umekuwa ni kama plastiki fulani. Inakuwaje hapo? Kwa hiyo baba tunaomba umuue. Hapana, mimi niseme kwamba usiombe hivyo. Lazima ndo utaingia kwenye hilo eneo la kumvumilia. Alipojaribu kuwa na haraka, hakuwa yeye hanithi, ila alikuwa na haraka apate mtoto, si ndio? Naona madhara yake. Madhara yake ndo mpaka leo. Nenda kule utaona yale madhara. Yale vile ambapo kunakuwa na mapigano makubwa. Wale wote watoto nani? Wa Ibrahimu. Nani akae kwenye kiti? Nani awe nani? Kwa hiyo madhara yake ni makubwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nikuombe sana kwamba endelea kuwa mwaminifu. Mungu mbona ni mjuzi? Anaweza kumuondoa hata kabla. Wewe onyesha uaminifu mbele za Mungu. Kama hajaondoka, mpende, mtie moyo ili asiumie. Mfariji, wewe ndio mfariji, ndio maana ni wawili jamani. Mbebe. Tena ndio wakati wa kumbembeleza. Mungu ni wa ajabu, inaweza kukuta kwamba siku moja usioijua kutumia upendo, nimesema kwamba upendo una nguvu katika kumbembeleza. Umemweka kwenye mapaja yako hapa, unamwambia nakupenda vile ulivyo. Mimi nakwambia siku moja unaweza kukuta kitu hicho.
Asante. Na imani swali letu limejibiwa vizuri sana. Mpenzi mtazamaji, na wewe utakuwa umefurahia. Hili swali nitauliza kwa wanawake wote, na baadaye wanaume nadhani watakuwa wamepata kitu cha kutuambia pia. Wanawake, hivi tunadhani labda leo tuwaambie wanaume ni tabia zipi ndogo ndogo ambazo haswa huwa zinafanywa na wanaume au waume zetu zinasababisha ndoa ya kukosa, yani zinaua uaminifu katika ndoa. Maana wengi tukizungumzia uaminifu labda kimwili, labda kwenye zinaa, mara nyingi huwa wanaume ndio wanasema kwamba wao ndio wanaenda kufanya. Kwenye mambo ya fedha wote wote tunaingia. Lakini sana sana kwa wanawake, mimi nasemaga kila siku, mwanamke mpaka aache kuwa mwaminifu lazima kuna, yani lazima mwanaume kuna sehemu huwa umetibua hapajakaa vizuri. Mimi leo nimetoa fursa kwa wanawake. Nataka hapa tutajibu, yani utakuwa unajibu vile unavyojibu ni swali kwa wanaume kwamba ni tabia zipi ndogo ndogo ambazo wanaume wao wanaona ni kawaida, wamezilazimisha niseme, lakini hizo ndo chanzo cha sisi wanawake kukosa uaminifu katika ndoa zetu.
Kuna tabia ambazo katika ndoa zinatufanya wanawake tufike mahali Yaani kuna vitabia ambavyo kwa mfano mume wako
Ongeza sauti kidogo mama.
anaweza akatoa labda hela labda nyumbani kwao, lakini hakuambii. Ile inakuwa chanzo cha mwanamke kutokumwamini yule mwanamume, kwa sababu hivyo vitu ni vitu ambavyo wababa wengi huwaga wanavifanya kwa sababu wana ule ubaba, kwa sababu yeye ndio ubaba, sababu yeye ndio mwenye fedha, sababu yeye ndio anafanya kazi. Kwa hiyo vile kwa mwanamke vinamsababisha asimwamini 100%.
Kuna hii tabia hii ya kutokuwa wazi kwa baba kwenye baadhi ya baba kwenye mapato yao. Nitaongelea hapo, kuna baadhi ya wababa wanakuwa sio wa wazi kwenye mambo ya mapato. Yaani utakuta hata mwanamume anafanya kazi tangu amekuoa, hujui anapokea mshahara bei gani, au anafanya biashara anapata pataje. Yaani kwenye mapato yani haujui chochote. Kwa hiyo wewe tu ni ile tu asubuhi anasema kodi ya meza, anaweka tu pale mezani, kama ni 5,000, kama ni 10,000. Kwa hiyo kile kitu kinamuumiza sana mwanamke, yani hajui chochote, yani hajui chochote kinachomhusu nani, kinachomhusu mume wake. Kwa hiyo hicho mimi ndo naona wanawake wengi kinawatesa.
Na mimi tu niongezee hapo ambapo amezungumzia mtumishi wa Mungu Nabii Monica kwamba kitu ambacho wanawake wanakwazika ni mapato. Nakuta mume wako anafanya kazi ya hujui mshahara shilingi ngapi, wala hujui hata huko benki kuna kiasi gani. Hata likitokea tatizo, we mwanamke hujui save vipi, kwa sababu mwanaume anakuwa ni msiri sana, hakuweki wazi kwamba mke wangu mi kwenye akaunti yetu kuna kiasi fulani. Kwa asilimia wengi wanawake wanateseka sana kwenye ndoa zao kwa waume zao, hawako wazi hasa kwenye mapato. Yaani mwanaume anafanya vitu vyake yeye kama yeye, yaani unashtukia tu kitu fulani amefanya bila kukaa pamoja mkapanga. Yaani hicho kitu kinatutesa sana wanawake kwa kweli. Kama tunahitaji wanawake, wanaume wafunguke, wawe wazi kwetu sisi katika mapato. Mwanamke ni mzuri sana, tena ni mwanamke ambaye ukimpata ambaye anaweza akakusaidia hata wewe mwenyewe kutunza mapato yako. Ni hilo tu nilikuwa nachangia hapo kuhusu mapato. Wanawake si wanaume si waaminifu kwenye vipato vyao.
Mimi naona kitu ambacho kinaweza kikapelekea mwanamke kutoka nje au kukosa uaminifu ni vitu viwili. Cha kwanza ubinafsi, afu cha pili ni muda. Nikianzia na muda, wanaume wengi saizi wamefocus sana kwenye kutafuta hela, lakini sasa muda hawapi sana wake zao. Hawawezi kuwapa muda wa kusema tuongee kidogo, tupige stori, tufanyeje. Wamefocus sana kutafuta hela, lakini hawapi muda wanawake wa kuongea nao, kupanga mipango pamoja, pamoja na ubinafsi. Mwanaume akiwa na kazi, akipata hela, anapanga yeye mwenyewe kwamba mwaka huu nataka nifanye nini, nataka hii hela nifanyie nini, hivyo.
Basi kwenye kuhitimisha kabisa somo letu zuri lililokuwa linahusu uaminifu katika ndoa, nitawakaribisha wachangiaji wangu ili kila mmoja aweze kufinalize sasa kwamba ni nini tulichojifunza na nini tumekipata kwa ufupi. Karibu kaka.
Mimi nashukuru sana kwa kipindi hiki, nimejifunza mengi. Kuna vitu ambavyo nyie mnaona ni vya kawaida, lakini mimi pia nimepata jibu kwangu. Asanteni sana na msichoke, endeleeni. Asante sana.
Amina.
Na mimi kwa kweli nashukuru Mungu sana na nashukuru kwa ajili ya kikao hiki au karakana hii, maana na mimi nimejifunza mambo mengi, na hawa wanaotusikiliza nao waendelee kujifunza kwamba neno kuu ambalo tunalotakiwa tutembee nalo katika maisha ya ndoa, unyenyekevu, utii, ndio huzaa upendo na amani katika ndoa. Mungu awabariki.
Amina.
Asante, nashukuru kwa karakana hii ya ndoa na mada kuu ilikuwa ni uaminifu, lakini naomba kwamba hili mada iwe endelevu hata kwa mara nyingine pia, kwa sababu Uaminifu katika ndoa ni kweli bado hali sio nzuri. Asante.
Asante sana mwongozaji, kwa kweli mada ni nyeti kama alivyosema hapa, ikiwezekana tena tuendelee. Lakini neno moja tu, kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu yeye ni mwaminifu, na sisi watoto wake ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tunapaswa tuwe waaminifu kwenye ndoa zetu. Asanteni sana.
Basi karibu baba, utamalizia.
Oh, asante sana mwongozaji wetu. Mimi ni mwenye furaha jioni ya leo. Yaani kama kuna furaha napoona masomo haya yanawaendea wanandoa. Kwa kweli ndiyo furaha yangu kubwa sana. Sana sana. Mimi naamini ya kwamba iko siku moja tutafanikiwa. Pamoja na hali ambayo ilikuwa imezikumba ndoa nyingi, lakini iko siku moja tutafanikiwa tu. Kwa nikutie moyo mwanandoa ambaye tumekuwa hapa katika meza hii, lakini ambao umetutazama na kutusikiliza katika YouTube kokote kule uliko duniani kote, tunaamini mafundisho haya yamekufikia na yatakusaidia sana sana. Tutakuja tena kwako wakati mwingine, hatutaacha hata tuweze kuona mwisho wa siku ndoa zetu zinarudi nyumbani. Kwa ni kuombe mwanandoa, kama alizungumza hapa nabii kwamba hebu turudi kwenye msingi. Msingi wa ndoa zetu ni Mungu, ni neno la Mungu. Kwa tukirudi kwa Mungu ndoa zote, hakika hapo ndipo chanzo cha kuweza kuona uaminifu katika ndoa na ustawi mkubwa sana kwa wanandoa wote. Mungu awabariki sana, barikiwe sana, baraka tele. Amen.
Basi kwa kumaliza kabisa, ulikuwa na sisi wanafunzi wa ndoa tukiongozwa na mwalimu wetu na mchungaji wetu Pastor John Muhembano pamoja na mke wake Nabii Monica. Lakini pia nilikuwa na wanandoa wengine ambao kwa pamoja tumeweza kujifunza, na nina imani umefurahia somo hili zuri. Safari ijayo tutamwomba mwalimu wetu aweze kutuandalia somo linalohusu uchumi katika ndoa kwa upana zaidi, kwa sababu tumeona kwamba masuala ya fedha yamekuwa ndio changamoto kubwa na chanzo cha kuvunjika kwa uaminifu pamoja na upendo katika ndoa zetu. Usiache kutufuatilia, endelea kusubscribe, ku-like, pia kucomment ili kutoa swali lako, tutalifuatilia na tutalijibu. Bonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kupata uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweza kupakia somo jipya katika TV yetu ya Lebomoja. Ulikuwa nasi katika kipindi chetu kizuri cha Lebomoja Family Talk. Endelea kutufuatilia, endelea kutuombea, tunakupenda, tunakuombea tena. Mungu akubariki.
Amen.
Lebomoja Familia, tunajenga uhusiano wenye nguvu na upendo. Hapa tunashirikiana mazungumzo ya dhati. Hapa tunashirikiana